Tumeshuhudia mechi nzuri, mechi ya Simba Queens dhidi ya Lions na rasmi mnakuwa mabingwa kwenye dimba hili la CCM Kirumba. Kwanza umejisikiaje?
Nimejisikia poa, nimejisikia vizuri sana. Kwanza nimefurahi sana kuona tumekuja kutoa ubingwa kanda ya Ziwa. Kivyovyote nimefurahi sana. Kwa hiyo mechi hii imetupa taswira kwamba sisi tushakuwa mabingwa. Lakini mara nyingi tukijaga kanda ya Ziwa, huwa watu wa kanda ya Ziwa ni wakarimu mno. Wana Simba wengi ukiwaona wanakuja kanda ya Ziwa ni wakarimu. Kwanza furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba. Tuliweza kuhamasisha jinsi gani tuwape support dada zetu kwa sababu wanajitoa mno. Simba Queen inajitoa mno. Umeona hata kwenye ligi sasa hivi umeona amekuja Ngogwe kachezea, umeona kachezea nje ndani, lakini amekuja JKT pia amefungwa nje ndani. Kwa hiyo hii ni furaha sasa ya kuhakikisha kwamba tunawasupport Simba Queen kwa sababu wanafanya makubwa. Kwa hiyo furaha kubwa kuja huku, lakini pia bila kusahau kwa dhati kabisa nimpongeze kampuni ya Jamukaya Group Jambo, wameweza mashabiki kutuvalisha tukapendeza kama unavyoona. Hizi t-shirt tumepata kutoka kule. Kwa hiyo ni furaha. Baada ya kwenda safari tukaamua kuomba support, basi wakatusapoti kuhakikisha mashabiki wote tunakuwa na uniform moja. Kwa hiyo tuko furahani na kupata matokeo haya goli 3 sio mbaya. Kwa hiyo tunafurahi ubingwa huo, lakini hatutakiwi kubweteka. Tunatakiwa sasa kwenda kimataifa. Haya wanayoyafanya huku kwenye ligi sasa wakatufanyie kimataifa. Nakumbuka mwaka ule tuliingia sisi tukatoka nusu finali na tukagombea mshindi wa tatu tulikosa. Kwa hiyo sasa hivi naona twende zaidi na zaidi, tuhakikishe kwamba tunailetea Simba furaha na si kingine.
Na watu wanasema kwamba Simba sasa hivi mnatumia Simba Queens kupoza maumivu ya Simba SC. Wewe unasemaje Mzaramo?
Mtu akisema hivyo unamwacha kwa sababu hata haya mashindano yeye kashiriki. Kwa hiyo kama ameshindwa basi na sisi tutamwambia anaponea machungu kule, kwa sababu hii mchakato wote walikuwepo. Kule sisi tumeteleza, usajili wetu haukuwa vizuri zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji tumekuja kujua kiwango chao kizuri kipindi cha Mgunda, lakini kama wangekuwepo tokea mwanzo tusingekuwa na nafasi hii. Na kama kocha Mgunda angekuwepo mwanzoni kwa yale aliyofanya, mechi alizopewa 9 na hakufanya vibaya hata mechi moja.
Na unasemeaje leo Simba Queens wamerudi kwenye ubora wao? Wengi wanasema Simba Queens wamekuwa mabingwa ni mara baada ya JKT kukopa.
Ndio maana leo ukiangalia bado mechi 3 mkononi. Bado niwaambie hao wanaosema hivyo, bado mechi 3 mkononi, ina maana bado mbili kupokwa. Tulimuonyesha akaja uwanjani Chamazi, tulimpiga chuma 3-0. Umeona? Lakini kwenye hiyo yake aliyokuwa sisi 7, kwa hiyo ina maana ana lolote. Hii sisi tunge draw bado mabingwa, lakini yeye akiwa na michezo mitatu, hata akishinda pointi zake hatuzifikii. Yaani tumeshinda, sio kwamba wako juu kwamba tumelingana magoli, fanikiwa. Sisi tunafanikiwa. Kwa hiyo waendelee kuiga kama kule juu walivyoiga. Unajua Simba kacheza club bingwa, sawa sawa. Kwa hiyo ina maana yeye kama walivyoiga kule. Kule sisi tumecheza robo finali club bingwa, wao hawajakwenda kucheza hata nusu finali. Wana robo finali moja tu ambayo sisi kila tunavyofika tunatokaga pale, alafu wao wanasema mwaka robo. Ndio maana mimi wakati mwingine nilikuwa nasema ngedere sio haitaki chai, pa kuipata ile chai ndo mtihani. Mahindi nani sufuria atapata wapi? Jiko, sukari, sijui nani birika. Mwisho wa siku anaenda kula mahindi. Ndio hii. Kaitaka club bingwa, kaishia robo finali. Anayotuambia sio mwaka robo, yeye hakuweza kuingia kuifika nusu finali kwenye club bingwa kwa sababu unakutana na wale vingunge. Aliyotutoa sisi ndo kachukua ubingwa. Kwa hiyo jione kile kikwazo chetu sisi tulichokipata, yule ndo kachukua ubingwa. Sasa unasemaje? Ndio maana tunasema hii mwaka robo na wao waijue.
Mzaramo, tukiwa tunamalizia, nini umezungumza vizuri sana na umezungumza mambo mengi. Je, nataka nikuulize swali. Wewe umekaa kwenye soka muda mrefu, wewe shabiki wa Simba kindakindaki, haya yanayotokea sasa hivi ya Simba na wengine wamejiuzuru, unafikiri atafikisha Simba wapi?
Kwenye matokeo mabaya sio Simba tu, timu yoyote matokeo yakiwa mabaya, wana Simba kwanza ni wape pole, lakini wana Simba tumeumia. Hamna mwana Simba aliofurahia Simba kwa nafasi ya tatu, au tumekuwa nafasi ya tatu ni kizembe mno. Sio kwamba tumekuwa nafasi ya tatu kwamba tumepambana vile, ni kizembe mno. Kuna baadhi ya mechi ilitakiwa tupate matokeo lakini hatujapata. Lakini ukiangalia kombe la FA tumetolewa tukiwa 9 uwanjani. Tena kipindi cha kwanza. Sasa unaangalia Benchika jinsi gani alivyoturudishia timu nyuma. Na hii mimi niliwahi kusema, mashabiki wenzangu wakatoa maneno ya ovyo kabisa. Benchika kacheza mechi zote 5 zote kafurunda.
Baada ya kumpa Guardiola mnene Juma Mgunda mwite anko, umeona timu inafunguka, kina Chasambi unawaona wanateleza kama kambale, lakini ukimwangalia Sare Karabaka anafanya mambo makubwa, bila kumsahau Edwin Chazi Barua. Alipotoka watu wameona tumesajili mtu wa ovyo, lakini sasa wanaangalia ukimpa faulo ndani ya 18 kipa kule lazima ajinyanyate.
Lakini Mgunda anaondoka.
Kitu gani kitatokea?
Ameshaletwa kocha mpya wanasema Mwafrika Kusini. Hilo unasemaje?
Hayo maneno yako wewe. Ili Mgunda aondoke, wana Simba tunatakiwa tuambiwe Mgunda anaondoka. Wewe unajuaje kama kale mpe alafu Mgunda akiwa chini yake bali huwezi kujua.
Unafurahi akiwa chini?
Awe mkuu awe chini, yote nafurahi kwa sababu ina maana hawepo tu sehemu ya benchi la ufundi. Wana Simba wanampenda sana Mgunda, na Mgunda ndo mtu ambaye anayeweza kufanya vizuri. Kama unakumbuka, nikukumbushe juzi kati tu Ngogwe kachezea 2-0, alikuwa yuko Mgunda. Ile Akibo anapiga mashine kubwa anafunga, alikuwa Juma Mgunda anamkabidhi mikoba Robertinho, lakini Mgunda ndo alikuwa huko. Katika tunakwenda kwenye njia ya kuingia kimataifa, Mgunda alipiga watu mbili kule, akapiga mbili huku, akapiga tena mbili kule kwenye mashindano ya kuingia klabu bingwa, mechi zile mbili kapiga wote mbili mbili, nyumbani na ugenini. Mwisho wa siku anaingia kule anakabidhiwa Robertinho. Kwa hiyo ina maana jinsi gani Mgunda amefanya makubwa. Kwa hiyo wana Simba ukiwaambia Mgunda bwana aondoke, kivyovyote utatufuta machozi.
Asante sana.
Asante sana.